Kama mkoa wa Songwe, Dr. Magufuli tutamkumbuka kwa mengi katika kitaifa aliyoyafanya, ambayo mambo aliyotuachia, urithi aliyotuachia, maono aliyotuachia na ujasiri na uthubutu aliyoufanya na kutuachia sisi, itaendelea kubaki katika mioyo yetu vizazi na vizazi. Mambo ambayo ameyafanya katika taifa hili ni mengi, lakini kwa sababu ya muda na mimi ni kiongozi wa mkoa wa Songwe, nikaeleza machache ambayo tunaweza kumkumbuka sisi kama watu wa mkoa wa Songwe. La kwanza ambayo tunaweza kumkumbuka katika mkoa wetu wa Songwe, Dr. John Pombe Magufuli, ni kuimarisha diplomasia ya uchumi katika mkoa wetu wa Songwe. Tunakumbuka wakati wa uhai wake alifika hapa na alifanya mkutano na aliyekuwa rais wa Zambia Mzee Lungu pale Tunduma. Mkutano ule ulileta faida kubwa sana katika mkoa wetu wa Songwe, kufungua fursa za kiuchumi, kibiashara, na matunda yake ndiyo tunaendelea kuvuna mpaka leo. La pili, tutaendelea kumkumbuka Dr. John Pombe Magufuli, hususani sisi watu wa mkoa wa Songwe. Kama tunavyofahamu, mkoa wa Songwe ndio mkoa wa mwisho kimuundo katika taifa letu kati ya mikoa 31 ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kati ya mikoa 26 ya Tanzania bara. Mkoa wa Songwe ni wa kipekee kwa Dr. John Pombe Magufuli. Ndiyo mkoa pekee aliyouunda katika kipindi chake cha uongozi wa miaka 6. Kwa hiyo sisi kama kuna watu ambao tunapaswa tumshukuru kuliko wote katika taifa hili ni sisi watu wa Songwe. Alituachia eneo la utawala hili la mkoa wa Songwe. Maana yake alisogeza huduma za jamii karibu zaidi ya wananchi kuliko hapo zamani tulikuwa tunazifuata katika mkoa mama wa Mbeya. Na hilo limefanikisha huduma hizo kusogea kwa wananchi kama tunavyoziona leo. Ametupatia hospitali ya mkoa, ipo hapa makao makuu ya mkoa wilayani Mbozi. Kwa kupata utawala wa mkoa tumepata hospitali za halmashauri ya Songwe imejengwa, tumepata hospitali ya halmashauri ya Tunduma, tumepata hospitali ya halmashauri ya Ileje. Yote haya vimekuja kutokana na uwepo wa mkoa mpya wa Songwe na mengine mengi ambayo yamekuja. Lakini la tatu ambalo tunaendelea kumkumbuka katika kuimarisha diplomasia ya uchumi, hasa ule mkataba wa makubaliano ya kibiashara na wenzetu wa Zambia, bilateral agreement na wa Zambia, hasa kwa wafanyabiashara wadogo na wamachinga, kwa kutambua umuhimu wao wa kiuchumi na kiajira, kujiajiri. Tulikubaliana na wenzetu wa Zambia bidhaa zisizozidi mtaji wa shilingi milioni 4 zikapita kwenye mpaka yetu bila kulipiwa kodi. Limeinua sana hali ya biashara na uchumi wa watu wa Songwe na uchumi wa watu wa Tunduma kwa ujumla na mikoa ya jirani. Tunashuhudia hata mikoa jirani kama Mbeya wanatoka asubuhi wanakuja kufanya biashara katika mkoa wa Songwe pale Tunduma kwa sababu ya fursa hiyo iliyotengenezwa na Dr. John Pombe Magufuli katika wakati wake. Lakini pia tutaendelea kumkumbuka Dr. John Pombe Magufuli, watu wa Songwe, kwa kujenga kituo cha pamoja cha forodha ambao kinafanya kazi masaa 24, kimerahisisha biashara na muingiliano kati ya nchi zetu hizi mbili, Zambia na Tanzania. Kama tunavyokumbuka, mpaka huu wa Tunduma uliopo Songwe ndio mpaka muhimu kuliko yote katika taifa letu Kwa sababu kama tulivyomsikia Mheshimiwa Rais, Dar es Salaam, bandari ya Dar es Salaam ndio inachangia zaidi ya 75% ya pato la taifa letu. Lakini takwimu hizo pia zinatuambia mzigo unaopita katika bandari ya Dar es Salaam zaidi ya 70% unapita katika boda ya Tunduma. Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kujenga kwa kituo kile cha forodha maana yake ni kina maslahi makubwa ya taifa hili, sio kwa mkoa wa Songwe, kwa sababu ndio mzigo unaochangia zaidi ya 70% ya uchumi wa taifa hili unapita kwenye mpaka ule. Kwa ujenzi wa kituo kile tutaendelea kumkumbuka, umerahisisha ufanyaji wa biashara kati ya nchi hizi mbili, hasa soko kubwa la kusini, hususan nchi ya Zambia na nchi ya demokrasia ya Kongo. Na mzigo unaopita pale Tunduma zaidi ya 50% unakwenda nchi ya Jamhuri ya Kongo na 40% unakwenda nchi ya Zambia, 10% ndio nchi nyingine. Kwa hiyo unaona umuhimu wa diplomasia ya uchumi hii iliyojengwa kutokana na faida ya taifa letu. Tutaendelea kumkumbuka watu wa Songwe, Dr. Magufuli kwa kujenga soko kubwa la mazao ya kilimo na mifugo, Dr. John Pombe Magufuli kama ndio aliyetujengea hapa tulipo. Leo tuko kwenye jengo kubwa, kila mtu anakuja kulisifia, lakini kazi hii itaendelea kukumbukwa ni kazi ya Dr. John Pombe Magufuli.